Yo shabiki wangu Serebuka Show, nakwambia mambo vipi? Kwa mara nyingine tunarudi tena ndani ya nyumba, na siku ya leo nimekita kambi katika Swahili Pot, yani ni ile siku ambayo tuko na self care kit of mentally illness. Na siku ya leo nimekutana na jamaa mmoja hapa, anajitambulisha mwenyewe akwambie yeye ni nani, alafu tutapiga story naye mpaka pale tamati. Usiondoke, usibonyeze kidude, tune hapo tu hapo hapo. Papa Adeshi, nitakuwa salia kwa presenter wako ama 003 ndio mimi bana. Oye, mambo vipi bro?
Poa sana bro.
Niambie unaitwa nani?
Muscat Moreno.
Muscat Moreno. Hebu jaribu kuelezea yule shabiki yako pale nje, maana kwa sasa najua uko na mashabiki kadhaa ambao uko nao, mashabiki wa hali ya haja. Jaribu kuelezea Muscat ni nani ama watakuelewa vipi?
Muscat Moreno ni creative. Generally, mimi ni actor, mimi ni MC, nafanya event, mimi ni hype man, mimi ni writer na bado mimi ni creative director.
Majina hayo yote bana, si nimesema, amesema mwenyewe yeye mwenyewe. Nataka tumuulize tu swali, hata wewe ambao uko hapo nje ambao unategea show hii, nataka tujue alianzia wapi hata kufika kwenye amefikia. Anasema hizo zote, hizo title zote ambazo amezitaja yeye mwenyewe, sisi zitaja zote maana yake ni mob bana. Big up bro. Maana yake si rahisi mtu kama kuhold title hizo zote. Okay, pia mimi ni MC, mimi ni presenter. Niendelee?
Endelea, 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 endelea.
Tosha, tosha. Hebu acha tuchape story, acha tuchape story. Hebu niambie story yako, ulianzia wapi mpaka kufika kwenye umefika?
Mimi mazee naweza sema maybe nilikuwa sifai kuwa msanii, but usanii ulikuwa ndani yangu, nilianza tangu shuleni. Lakini nikimaliza fourth form nilikuwa niko katika drama club za theater nini nini. So nimemaliza fourth form nikiwa nilitarajiwa nikafanya medicine. Yeah, and then nikamwambia mother kuwa sitaki kufanya medicine, nataka kufanya theater arts and film production. Hapo nikaletewa bonge la noma kwa nyumba. Nikaletewa bonge la noma, nikaikiwa mikutano ya familia nini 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 nini, lakini at the end of the day nikafanya social sciences instead ya medicine. Yeah, just certificate iko ya mzazi, unajua. And then baada ya hapo mi nikaanza kupursue mambo yangu, but ni kama miaka 17 hivi naweza sema na practice art fully, because nimework na NGO kama theater practitioner, nikiandika scripts za drugs, HIV nini na ma youth groups kibao kuanzia Kwacha Africa, maanake huko ndo nilianzia. That's my first theater group. Yeah, ilikuwa ni mwaka wa 2001 Kwacha Africa. Nikatoka Kwacha Africa nikaingia Kizingo Arts. From Kizingo Arts ndo nikaingia Little Theatre Club as a practicing actor professionally and pia nikijifundisha directing kwa theater. Then from hapo mdogo mdogo nikaanza fanya events. From events nikawa nafanya MCing kidogo kidogo, ma roadshow, mpaka nikajichonga chonga vizuri mpaka nikawa mzuri yani.
Ukisema ukawa mzuri, yani ukawa mzuri kivipi? Jaribu kumwelezea yule shabiki yako pale, maana labda anakujua tu kama wewe ni actor, anakujua tu kwa njia tu ile kama wewe ni MC, lakini umesema ukajichonga vizuri kwa sababu kwa zile njia za road show and whatever, si ndio? Ulijichonga vizuri ukawa vipi ule uzuri ambao unasema?
Nilianza kama MC wa kawaida wa roadside na ma road shows nini, and then nika graduate gradually tu nikaanza kufanya kazi na Tabasamu Records. Mentor wangu wa MC alikuwa anaitwa Babli Omariko US sasa hivi ndo alikuwa producer wa Tabasamu Records. So from hizo events zake nikawa yeye before apande stage, mimi ndo ninamfungulia stage ile ku crowd warm, kuwa kufanya watu wanatulia nini nini nini, mpaka ikafika time tulikuwa tuna bonge la bash beach party Nyali Beach. Ndio hapo sasa nikawa kama one of the headlining MCs, na nadhani hapo ndo niliomoka.
Amesema yeye mwenyewe kwamba ikafikia pahali akaomoka. Hey, mazee big up, maanake si rahisi hiyo safari yenye ilianza kuleta vita nyumbani kwamba wewe unafanya akili yako ilikuwa imepanga wewe ndio ufanye hiki, lakini wazazi wako wakakupush ndio ufanye hii, ambao ikafikia pahali mpaka ukafanya kitu, unafanya kitu kumridhisha mzazi wako, si kufanya kitu unajiridhisha wewe mwenyewe. Okay, baada ya kufanya ile certificate ya science, art science ili ujiridhishe, uridhishe mzazi wako, ulifeel vipi wakati unaendelea na ile masomo yako mpaka kufika pahali uka graduate na ile certificate?
Nilipenda social sciences, niliipenda because pia niliangalia, I love doing community work. Nimevolunteer sana kwenye ma NGOs kadhaa kama Red Cross. Mimi nimekuwa one of the Volunteers wa Red Cross kwa miaka mingi pia. So community work imekuwa part of me. So when nilipofanya social sciences, nikaona social sciences and community work zinaweza kuendana moja na nyingine, ndio nikaanza kutumia sasa my community knowledge plus my creativity, nikianza kutengeza scripts ambazo ziko na information, so zinaitwa edutainment. So una educate at the same time una entertain, kuandika mangonjera za mambo za kuhusu drugs, kuandika mambo za scripts on HIV, drug use and abuse among the young people. So hivyo mdogo mdogo nikasema, japokuwa niliifanya out of
Willingness yako.
yeah, so ikabidi niendeleze hivyo, lakini ikafika pia time nikaona NGOs ni kuzenguana tu. Ikabidi tu nianze mwenyewe kufanya because NGO, naona NGO art inaua art, haikupatii ile uhuru wa kujiexpress kama artist. Yeah, because lazima uende na set and guidelines za donors vile wanataka, unajua.
Okay, kwa sasa uko, tuseme uko na filamu ngapi ambazo wewe mwenyewe umeact, ama uko production yako ni gani ambao labda yule mtazamaji pale nje hajui kwamba unafanya production hii, labda production yako ni gani?
Kampuni yangu kwanza inaitwa More Creative Concepts for Entertainment. That's my company. Tunafanya events, tunafanya TV and film production, unajua tunafanya mentorship programs za young people, na pia tuna kitengo cha watoto inaitwa Kids as Stars. Na katika filamu nimetokezea kwa filamu kadhaa, lakini majorly on TV nilianza na Tabasamu, ilikuwa kwa Citizen TV kama role ndogo tu hivi kiasi, and then nikatoka hapo Nyanyarukia. Mimi ni one of the supporting actors kwa Nyanyarukia na part of the creators. And then kwa Selina nilikutokezea pia in I think season ya last year hapo nilitokezea kama episodes kadhaa hivi kama actor. Nuru, kuna kipindi kwa kinaitwa Nuru, ilikuwa kwa Zuku Swahili, pia hapo nilifeature as one of the main actors. Na niko na movies kama tatu hivi saizi.
Okay, first time yako ya kuonekana kwa TV, umeketi pale nyumbani na familia yako wanakuona, hey, yule pale ni mtoto wangu yule. First time yako kabisa, ulifeel aje wewe mwenyewe na wazazi wako walipokelea vipi?
Nilisikia raha kwanza cause madhangu ndo alikuwa one of the first people aliambiwa kwanza tu nimeonekana kwa TV, because alikuwa amini yani unajua anataka tu bado ni get real job, unajua bado amini mpaka saizi anadhani mimi ni jobless by the way. Juu anaamini 8 to 5 ndio mpango mzima. So aliambiwa tu na watu mtaani, akaambiwa, by the way mtoto wako yuko kwa TV, mtoto wako yuko kwa TV, hivi na hivi, 1 2 1 2. Siku moja amekaa sebuleni, akaniona, akanipigia simu, nakuona hapa unafanya mambo yako. So from that day akaanza kubelieve polepole tu kuwa hii inaweza.
Kuna vijana pale nje, kuna kijana pale nje amefinyiliwa sasa na wazazi wake kama ulivyo, tuseme ulivyofinyiliwa wewe. Una neno gani ambao unaweza mpatia labda, ama kuna ushauri gani ambao unaweza mpatia kijana yuko ambaye yuko pale nje? Achukue njia gani, achukue hatua gani ya kufanya ili afikie pahala ambapo wewe umefikia, ama aende zaidi ya pale ambapo umefikia?
Naweza sema tu discipline, consistency na believing in what you do. Kujiamini tu, kujiamini na kujituma. And then pia ndio wazazi watakuletea issues, lakini pia usimdharau mzazi kwanza kwanza, because support yake unahitaji kwa maisha na baraka zake pia kwa maisha unazihitaji. So ni kuwa engage tu. Kama huwezi muengage personally, unaweza kuengage through proxy, unaweza kumtumia mjomba, uncle, nini, unajua. Lakini at the end of the day ni wewe mwenyewe what you believe in and what you trust kuwa unaweza kudeliver.
In 5 years to come, tukuone wapi?
5 years to come nitakuwa nina Oscar nomination, nitakuwa my movie itakuwa iko Netflix, yeah, na nitakuwa international actor.
Asante sana. Labda unajiuliza pale nje kwamba bana Serebuka waga inafanywa na watu wawili, kuna Boss Chick na Papa Adeshi, lakini leo hii nakwambia tumeingia mitaani bana, tumeingia mtaani kutafuta views za watu hapa na pale. Ndio maana leo hii niko peke yangu, lakini pana jali. Boss Chick popote walipo bana, show bana tunaendeleza na big up bana, maana your support ni support yangu pia. Big up. Cheki bro, mimi sina la ziada kwako ila kusema Serebuka Show ndo mambo yote, ndo mambo kusema. Ama semaje?
Serebuka ndio mpango mzima, 100 kwa 100.
Asante sana. Nice time bro, tukutane next time. Okay, poa. Pamoja. Ama tukupate wapi? Labda kuna samahani, lakini tukupate wapi katika social media zako?
Social handle zangu zote ni Muscat Moreno. Twitter Muscat Moreno, Facebook Muscat Moreno, Instagram Muscat Moreno, LinkedIn Muscat Moreno.
Asante sana.
Shukran.
Big up.
Thanks, man.
Poa. Pull up.